Haleluya. Amri anasimama aone ni nani, na yeye atakuja, na akija atachukua baba yake, kwa maana ameona makao iliyo safi. That's why Yesu akasema heri walio safi, safi mioyo, maana watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, roho ionao mchawi si safi, na roho ionaye mchawi haiwezi kuwa inaona Mungu. Roho ionaye mganga sio safi, na roho ionaye mganga haiwezi muona Mungu. Haleluya. Roho ionaye vibungo na madhabahu za kwao inaona hiyo, na iko kinyume na Mungu. That's why sasa naye neno anajua, oh, huyu mtu yeye anashirikana na vile atajikomboa. Asipoelewa ukombozi ni wa chake, ni kusikiliza hukumu, azishike na azitende. Na that's why nimekuwa nikiwaambia kuna kazi ya Mungu na kuna kazi yako wewe. Haleluya. Kama vile Mungu angeweza kuingilia maisha ya Ibrahimu kama hajashika akasikiliza na kutenda hukumu zake. Hebu tusomee pale ndio uone baada ya huyu jamaa aliondoka, Mungu amemwambia ukitoka mimi nitafanya 1 2 3. Lakini sasa hii sitafanya already ahadi ziko. Haleluya. Already ahadi ziko, lakini Mungu anataka ufanye jambo. Anataka usikilize, ushike na utende.
Mstari wa pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Nami baada ya kuondoka, unaona, baada ya kutimiza hukumu zangu, baada ya kushika na kuzitenda,
Na kukubariki, na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Unaona sasa pale kuna ahadi baada ya kusikia, baada ya ile hukumu. Haleluya. Kwa hiyo ni wewe ukashike zile hukumu kwanza, ukasikilize na ukazitende. Na Ibrahimu aliposikia hivyo alienda kulingana na mapenzi ya Bwana, kulingana na hukumu, kulingana na sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiposikiliza, usishike na kusifanyia kazi, hakika Mungu hana wewe. Utaomba utajibiwa na mapepo ukisema ni Mungu. Utatoa dhabihu ichukuliwe na mapepo. Imagine Mungu amepea mwanadamu kazi rahisi. Leo asiwe akasema mzigo wangu ni rahisi, ni rahisi na ni laini. Si mkubwa. Na hiyo ndio pati ya kanisa imepewa. Sasa wakati utafanya kazi yako, mambo ya kubariki, mambo ya magari, mambo ya maploti, hiyo ni ya Mungu. Lakini baada ya kuona umesimama na umetimiza, haleluya, na umetenda amri zake. Na that's why ndugu yangu ananiambianga Mungu ako mbali na neno amejificha. Yeye aliacha amri ama hukumu wanadamu wasikilize, washike na watende. Wanadamu wakaona amri za Mungu ni ngumu. Haleluya. Wakaachana na amri. Sasa nao ukombozi ukawaondokea. Haleluya. Na uhai ukaondoka. That's why Kibo akitaka kuita mtu leo anaita hata kama ni nani. Mgonjwa.
Akitaka kuingia anaingia, hakuna kizuizi. Maanake hatuko cover. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa, wacheni niwaambie. Masaa imeenda. Baraka za Mungu, neno anasema pale John chapter 14 I think 6, mimi ndiye njia, ukweli na tena uzima. Kwa nini anasema mimi ndiye njia? Maanake ni lazima uanze na amri zake, uanze na yeye. Haleluya. Ili akushike mkono na akuelekeze zile baraka, ile uzima unahitaji itakuwa baada ya kuingia kwa njia, kupatana na njia. Lakini tumekataa njia, but tunahitaji uzima. Itaenenda pale kweli. Tumekataa njia itakayotupeleka kwa uzima, but ule uzima ambaye hatuna njia ya kuendea tunauhitaji. Ndio maana nilikwambia ndugu yangu, Mungu akiwa mbinguni anaona wazimu duniani. Maanake hujui njia, ukienda kwa unaenda kila mahali. Lazima unaona mtu hako kwa mganga, hako kwa mchawi, hako kwa devotion, hako kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye neno anakuambia mimi ndiye njia, ukweli na uzima ambayo unatafuta. Kwa hiyo uzima wa biashara ya mwanadamu, ya mikono yake, hawezi ufikia kama hajashika kusikiliza na kutenda hukumu za Bwana. That's why kwa sababu ile njia haikuonekana, inatafutwa kwa maji, kwa anointing, kwa vibakio, kwa mchanga na kwa pesa, kwa maana neno hajapatikana katika kanisa kama katika dunia machoni pa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Neno alijificha, aliacha amri, wanadamu hawakupatana naye. Waelewe yeye ni mwanzo namna gani, waelewe yeye ni mwisho namna gani, waelewe yeye ni njia namna gani, waelewe yeye ni ukweli namna gani, waelewe yeye ni uzima namna gani. Alipopotea, sema alipopotea, sema alipopotea. Alipopotea mwanadamu akageuka, akamwambia neno, nataka nikuonyeshe hata mimi mwanadamu naweza jitafutia njia yangu. Wachungaji wakatafuta anointing, wakuja wapake watu wapone, neno akakataa, kwa sababu pasipo na neno hakuna uponyaji, pasipo na neno hakuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wakatafuta maji watu wakunywe wenye kansa, ikashindikana, kwa sababu neno haiko katika ile maji, neno ako katika roho.